Tunavyoendelea kwenda watoto wataweza kuja. Lakini kipindi kikubwa, changamoto ambazo wamezizungumzia nyewe wenyewe mnaweza mkaona. Kwa kweli niwapongeze, yani tumejitahidi sana, yani kwa hatua mama ya juu sana wakurugenzi. Yani hiki kinachofanyika leo ndo historia inafanyika. Sisi tuko pamoja? Yani ndo historia ambayo inafanyika. Kila mmoja atakuwa anasema, na mimi baada ya miaka hii Genius unayoiona leo itakuwa ni international school. Watu watatoka mataifa mbalimbali kwa ajili ya kuja kusoma hapa. Kwa sababu walioanza wameanzaje? Hebu wewe nikuulize swali, wewe ulivyo hivi umeanza hivyo? Leo ukijiangalia tu vitu vingi sana vimebadilika kwako. Wakati unaanza na unaanza ni tofauti kiuchumi, kiafya, kukua na kila kinachofanyika ni mabadiliko yanaenda yanatokea. Kwa hiyo kama wazazi na walezi na ndugu na jamaa, tujitahidi kuiunga mkono hii shule, kwa sababu kama tukileta watoto wetu wakashinda hapa wakacheza pamoja, wanakuwa kidogo ufahamu unaongezeka. Usikae tu bwana, kuna mfanyakazi nimemtoa sijui Kigoma, nimemtoa Singida, sijui nimemtoa wapi, ndo atakaa na watoto. Hapana, mlete shule ajifunze kulingana na ulimwengu unavyokwenda. Unajua wale marafiki ambao unaenda nao, mwisho wa siku hata ukikua, bezi yako unaitengeneza mapema. Ndio maana unaweza kuangalia bezi ya marafiki zako uliokuwa nao wametengenezwa na mazingira ulioyapitia wewe. Sisi tuko pamoja. Lakini pili, ni waombe wazazi na walezi, hawa watoto bado ni wadogo. Kama ukiwaangalia, sisi benki ya CRDB tunazo huduma mbalimbali. Sawa? Tuna akaunti zinaitwa Junior Jumbo Accounts. Hizi ni maalum kwa ajili ya kutunza fedha za watoto. Kwa maana yake kama mzazi, jiwekee tu hata 1000 moja kila siku. Sisi tuko pamoja? Bwana, kwa sababu atakapokuja kufika huyu form 1, unashangaa tunaenda unakuta kwenye ile account kuna fedha nyingi. Na uzuri kama benki ya CRDB imejitahidi kuhakikisha kwamba kila maeneo kuna mawakala. Kwa hiyo hata kama ungepita una shilingi 1000 unatumbukiza, then unaendelea na biashara nyingine. Baada ya muda utajikuta ada haiwezi kukusumbua. Kwa hiyo hawa watoto mwafungulie Junior Jumbo Accounts kwa ajili ya kutunza kwa ajili ya baadaye. Unachokipanda leo ndio utakivuna baadaye. Tunaelewana? Mazingira yako ya baadaye utayatengeneza leo. Lakini usiwaache watoto wakashinda wanazurura, wakashinda wanafanya nini, itakuwa kitu ambacho si kizuri. Nimezungumza pia kuna changamoto ya uzio. Sasa sisi benki tunasema mnapokuwepo sisi tunafanyeje? Sisi tunakuwepo. Unajua, ngoja nikueleze, raha yoyote ya kitu uwe wewe ni sehemu ya hicho kitu. Yaani raha yoyote, wakisema Genius kuna uzio, ukipita hapo, sasa ule uzio na mimi niliweka pale shilingi 2000, pale niliweka pale shilingi 1000, unajisikia vizuri. Hawa ambao tunawaona hawa watoto wahitimu, unaweza ukawaona wako chekechea, lakini baada ya muda hawa ni watu wengine kabisa. Yaani hawa ambao unawaona sasa hivi tunawalisha keki, wanachezea mchanga, hawa ndio maaskofu, hawa ndio maprofesa, hawa ndio madaktari. Kwa hiyo kwa nafasi yao na kwa nafasi ya mzazi, isije ikafika sehemu ukabeza kwamba mimi mwanangu ana miaka 3, kwa nini nifanye hivi? Kwa nini niingie gharama? Jamani, kitu chochote kizuri kinaandaliwa na kinatunzwa. Kwa hiyo niwaombe wazazi na wageni tulioalikwa, cha kwanza tuweze kuwa ni mabalozi wazuri wa kuhakikisha kwamba watoto wale waliopo majumbani, kama una nafasi, hata kama nafasi haipo unaweza kuitengeneza, tuwalete Genius waweze kupata elimu bora. Sisi tunaelewana jamani? Usije ukasema kwamba hauna kipato. Ubaya au uzuri, sisi ni watu wa hesabu, watu wa calculation. Hebu jaribu kupiga hesabu kwa siku, simu unatumia kiasi gani? Na labda kwa sababu sijajua ada ya shule ni milioni 1 kwa mwaka, na inalipwa kwa awamu ngapi? Kwa awamu 4. Maana yake ni 200,000 na ngapi? 250,000. Sasa piga hesabu kila siku vocha unatumia kiasi gani? Fikiria tu. Sisi tumeelewana? Na unapoingia kule kwenye mtandao unaangalia ni nini na kina value gani kwenye maisha yako. Sisi tuko pamoja? Sasa ni hesabu tu za calculation. Unaingia gharama kubwa. Sasa hivi unanunua mpaka simu wanasema ya macho mangapi? iPhone. Simu inaenda mpaka milioni sijui ngapi, sijui milioni mpaka milioni 10. Mtu ananunua, lakini Kumleta mtoto mahali hapa ukamlipia shilingi milioni 1 bado unaona kama vile ni gharama. Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi. Poleni jamani, ni wito. Nitoe wito kwa wazazi kwamba tuhakikishe watoto walioko nyumbani, mtoto kama ni mchanga, hata kama unamfanya kazi, dunia inabadilika. Nilikuwa nasikiliza hapa wanasema, nilikuwa naongea na askofu zamani, ili uanze kusoma ushike hapa hivi. Wangapi wamepitia mazingira? Sasa usitembee na hizo nyakati kwamba mpaka mtoto ashike wapi? Ashike bega jingine, maana yake kichwa kifike huku ndo ataweza kuanza shule. Lakini jamii imebadilika. Mzazi, maisha unayoishi wewe sasa hivi, mwanao ni ngumu kwenda kuyaishi yale kama ya kwako, kwa sababu ni mfumo. Leo hii mtoto unaweza kumpa simu hii, unaweza kumpa akaanza hata kuchezea game. Unaweza kumpa simu hawa si unaona? Akaanza kuwa anatafuta tafuta. Lakini wewe tu kuiona TV ilikuwa ni mtihani, mpaka kwenye vibanda unakaa sehemu, unakaa unasubiri sinema zije ndio uweze kuona. Kwa hiyo kikubwa kilichotuweka hapa ni kwa ajili ya kuwapongeza hawa wanetu kwa ajili ya kuhitimu. Mimi nasema hii ni hatua kubwa sana. Yaani hii hatua wewe unayoiona, kuna wengine wanaweza kapita wakataka kama kubeza kuona nini kinafanyika, lakini hii hatua kwa kweli uongozi mimi niwapongeze. Niwapongeze sana kwa niaba ya benki ya CRDB. Sisi tunasema tuko pamoja na nyie. Tuko pamoja na nyie kwa kila hatua ambayo mnapita. Ndio maana uongozi ni sahihi toka tu mlipofungua hapa. Na uzuri mimi mwenyewe sio kuambiwa na mtu mwingine, nilisema mwanzo, yani ni kama nyumbani, nimeshakuja kama mara mbili mara tatu, lakini tutajitahidi kuhakikisha tunaenda vizuri. Wewe niombe wazazi muwe mabalozi, taarifa ya kwanza uipeleke wewe, usisubiri mpaka iruke kwenye mtandao. Tunahitaji watoto, wekeza kwa ajili ya watoto. Unajua huwa kuna msemo mtu anasema kwamba yeye watoto hawezi kumsaidia baadaye, ni kwa ajili ya maisha yao. Hapana. Sisi tumeelewana? Hapana. Kuna kukua. Jamani, kuna kuzeeka. Sasa hivi tunaona unajileta hapa. Itafika sehemu huwezi kuja hapa. Lakini huyu umempa shule bora, ameshakuwa profesa, amekuwa mchungaji, amekuwa daktari, unampigia simu, bwana nataka kwenda fulani. Ndio huyu huyu leo ambao unamuona anachezea udongo, anafanya nini, lakini baada ya muda huyu ndio anakutoa. Kwa hiyo niombe wazazi tuwe mabalozi wazuri, lakini hata mtu ukisikia hana positive mind kwa ajili ya watoto, basi mtu jaribu kumpa elimu ya kutosha. Lakini kwenye maisha yako, ona leo kuna kitu kipya umejifunza. Kuna mwingine hapa hajawahi kuhudhuria mahafali ya chekechea kama leo. Ni wangapi? Kuna mwingine hajawahi kuona. Lakini mimi narudia tena, hawa sisi wakati tunatembea hivi ndio watakuwa wanatubeba. Kwa hiyo niwashukuru sana, karibuni sana benki ya CRDB. Ni benki inayowasikiliza mteja, wale wasiokuwa na akaunti jamani. Lakini pia na baba askofu, sisi tuna akaunti maalum kabisa kwa ajili ya sadaka. Tunaita sadaka account. Sawa jamani? Sadaka account. Kwa yale mapato yote yanayopatikana kanisani, basi twende tuyapate, tuyaweke kwenye sadaka account. Yasije akampa temptation hata mchungaji au yule mtunza hazina akajikuta amepata kesi ya kula sadaka, wakati kuna account CRDB inaitwa sadaka account. Karibuni sana CRDB, benki inayomsikiliza mteja. Ulipo tupo. Asante sana mkurugenzi.
Nimepewa jukumu moja tu la kusema neno la shukrani. Kwa kweli tunapenda kuwashukuru sana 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 kwa kutuheshimu kwamba mmeacha shughuli zenu mkaona kwamba mje mtuunge mkono, kushirikiana nasi katika muda wa kufanya zoezi la kuwahitimisha watoto wetu wa kwanza. Kwetu ni furaha kubwa, si kwa ajili ya watoto pekee, bali hata kwenu pia. Utakachosema ni kile utakachokuwa umekiona. Yaani maana yangu ni kwamba usingeweza kuieleza Genius kama usingekuwa umefika Genius paona. Sasa umepaona, una uwezo wa kumwambia mtu yeyote, una uwezo wa kumwalika mtu yeyote, una uwezo wa kuja wewe mwenyewe pia. Wakati wageni wanaingia hapa, kuna wageni fulani wameingia humu, nikawaambia hebu ingieni humu ndani mle deni. Deni ni gani? Ni kwamba wakiingia humu ndani wakaona mambo ya Genius, waende watufanyie chini juu huko, walete huku. Bwana Yesu asifiwe.
Bahati nzuri mgeni rasmi ametoka hapa, ameahidi, amesema nina wangapi? Sasa naenda kufanya chini juu, huku na huku, watoke watatu wamesema wengine, ili Genius ifanyeje? Genius iweze kupata wadau. Kama tulivyotangulia kusema mwanzoni kwamba shule yetu tunatembea kwa mfumo wa Montessori, na kwa kweli tunashughulika na watoto wadogo kama mnavyowaona hawa. Mwanzoni ilikuwa ni shida kusajili watoto wa chini ya miaka 2. Lakini niwaambie aliyetufundisha kulea watoto wa chini ya miaka 2, daktari, naomba asimame. Baba Joshua. Baba Joshua ndiye aliyetufundisha kulea watoto wa chini ya miaka 2 na nusu. Yeye alitupigia simu akasema, nimesikia, nimewaona mnatangaza, kwanza hamnijui. Nimesikia mnatangaza miaka shule yenu miaka 2, sasa mimi hizo kanuni zenu za miaka 2 na nusu tafadhali naleta mtoto. Kwa hiyo tulianza na Joshua akiwa chini ya miaka hiyo. Tokea hapo tumekwisha kulea hata wa chini ya mwaka mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Tunawaombeni sana, kituo chetu kiko tayari kupokea watoto wa umri wote. Bibi ambaye amepata mjukuu juzi, hapa miongoni mwetu kuna bibi amepata mjukuu. Kuna bibi amepata nini? Jamani, Genius, ukienda kwa mjukuu mwambie nyonya umalize mwaka mmoja ni Genius. Hiyo bibi anajijua, mheshimiwa mgeni rasmi yuko tunaye hapa. Anajijua, ameshajua huduma ameupata. Bwana Yesu asifiwe.
Now I'm going to learn. Now I'm going to learn all regions. I'm starting with my region. This is Kagera region. I live in Kagera region. This is Singida region. Can you see? This is Dodoma region. Can you see? This is Manyara region. Can you see? This is Morogoro region. Can you see? Yes. This is Tanga region. Can you see? Yes. This is Lindi region. Can you see? Yes. This one is Ruvuma region. Can you see? Yes. This one is Iringa region. Can you see? Yes. This one is Mbeya region. Can you see? This one is Tabora region. Can you see? This one is Rukwa region. Can you see? This one is Arusha region. Can you see? Yes. This one is Pwani region. Can you see? Yes. This one is Dar es Salaam region. Can you see? This one is Shinyanga region. Can you see? This one is Kilimanjaro region. Can you see? This one is Mara region. Can you see?
Tunapenda kumshukuru sana Mchungaji Winnie. Mchungaji Winnie ameibeba hii shule, huwezi kuamini. Ningekuwa na muda ningetoa historia, lakini alitupokea katika mazingira ya kutokutufahamu, akaendelea kutuombea, akatupa ruhusa tukaenda kanisani kwake tukatangaza shule. Wakati huo tuna wanafunzi 7 wamepungua kuwa 3, kuwa 4, lakini tokea maombi yake na wengine. Sasa namba mmesikia tulikofikia. Kwa kweli mwalimu Mchungaji Winnie mahali alipopokea shukrani zetu.